Andika taarifa nyingi kwelikweli, na ni wakati wa kwenda kutazama walau kwa uchache yale ambayo yamechomoza kwenye vichwa vya habari vya magazeti, na wewe pia ukaendelea kutuandikia maoni yako kupitia 0683802966.
Sawa.
Unaweza kutuandikia hapo, lakini pia live kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Nimekuona Steven Kudaka anasema ni kwa nini CCM siku zote wanaongelea Chadema na sio vyama vingine? Ameuliza swali. Lakini pia Juma Semindu wa Yombo Vituka kwa Limboa anasema hongera Mpina kwa wananchi wanakuamini. Jana niliona mapokezi ya Mpina pale kwenye jimbo lake baada ya kurejea, na amesema atachukua fomu.
Na anasema Mpina anafurahi kuitwa mbunge wa kitaifa.
Anasema yeye atachukua fomu, haogopi sababu yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tiifu.
Aise? Lakini kwa kauli mjomba ile. Aise?
Kauli sio kauli, wananchi wanasemaje? Mbunge si anachaguliwa na wananchi.
Le jina sinapelekwa.
Kwa jina la michakato.
Sasa hapo ndo tuchagua wewe kwamba tukia yale mambo ya liability na asset. Haya bwana, karibu tuangazie leo kwenye magazeti ndugu yangu.
Sawa bwana, mimi nianze tu moja kwa moja na Nipashe. Kwa kuwa mmeanza na siasa, taarifa zinasema katika ukurasa wa kwanza hapa ambayo inaendelea katika ukurasa wa tatu, Chadema ina nafasi ya kutia saini kanuni za uchaguzi.
Hey, kumbe.
Sawa eh? Hiyo ni kwa mujibu wa wakili wa serikali Ado Novemba.
Anasema Chadema
Chadema wana nafasi ya kutia saini kanuni za uchaguzi na
Chadema ana nafasi ya kutia saini.
ambapo nikimnukuu mimi kutoka Tume ya Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Kailima siku ile alisema lile ni tukio la siku moja tu na baada ya hapo
Chadema wamejitoa.
imeisha.
imeisha. Nani tumsikilize?
Ndio maana kuna mkanganyiko hapo.
Nani tumsikilize?
Wanasheria kikuangalizia kisheria wanakwambia ile kitu kina hang. Yani mpaka uchaguzi, yani hata siku moja kabla uchaguzi
Yes, na
Ukimsikiliza wanasheria anasema inakwenda mpaka atakapotangazwa wagombea.
yes.
Wakishatangazwa wagombea rasmi kwamba hawa ndio wagombea, ndio inakuwa.
inakuwa cancelled.
Anaweka hoja msingi kwamba mchakato wa uchaguzi bado haujaanza. Si ndio? Uchaguzi ni tukio. Sawa, eh? Lakini tukio hili lina mchakato mpaka kufikia siku husika ya watu kufanya maamuzi ya kuchagua viongozi wao. Sasa kwa Chadema ukimsikiliza mwanasheria, na nafikiri ulikuwa unazungumza kwenye kikao chao cha wanasheria juzi, kama ni mjadala ulikuwa, anasema kwamba Chadema anayo nafasi ya kusaini maadili ya nini ya uchaguzi. Sasa hoja msingi ambayo nafikiri imeibua wadau wengi ni kwanza watu wametiwa moyo, cha kwanza ya nafasi ya Chadema katika wenyewe kuwa sehemu ya kushiriki, kwa sababu unajua ni kweli hii ajenda ya no reform no election, lakini bado kuna Watanzania wengi na wadau wa demokrasia wanaamini Chadema wakishiriki uchaguzi vivyo utakuwa na mvuto zaidi mbele ya macho ya wananchi, kuna kwamba ule mfumo wa kidemokrasia ambao watu wameuzoea. Na unajua kwa mfano Chadema kwa mfano isiposhiriki uchaguzi, maana ni kwamba uzoefu wa Chadema ndani ya uchaguzi hauwezi kuona. Sawa, eh? Kwa sababu kila chama mtei kina uzoefu wake katika siasa, na kila chama kinapoingia kwenye ulingo wa siasa huwa kinaleta uzoefu fulani ambao ni tofauti na watu wengine. Sasa kama Chadema ikishiriki, maana ni kwamba ule uzoefu wa miaka tangia 90 mpaka sasa hivi miaka 30 kushiriki katika mfumo wa vingi, tutaona kule uchaguzi. Kwa sasa imeibua wadau kwamba wengi wamesema ni afadhali kwamba chama kikuu cha upinzani kiwe sehemu ya mchakato wa uchaguzi, ukimsikiza mwanasheria. Lakini kuna hoja vile vile zimekuwa zikijengwa za wanachama kwamba sisi tumekubaliana kwamba hakuna mabadiliko ya msingi, basi hakuna uchaguzi, hata kama tuna hiyo room, tunayo nafasi ya kushiriki nini uchaguzi. Sasa ukitazama ni kwamba nafikiri mpira upo kwa Chadema wenyewe, kwamba muda unazidi kwenda, sawa, eh? Na naamini vile vile katika wale sasa wale wanachama na wale wanasiasa ambao walikuwa wanatamani nafasi za kiuongozi, na wanaamini kwamba Chadema bado ni jukwaa lao la kuweza kugombania nafasi za uongozi. Ukimsikiliza mwanasheria ni kwamba bado wanafanya wana nafasi. Sasa mpira kama kwa chama upo ndani ya chama wenyewe.
Kwa sasa hivi mimi nikiangalia Chadema, mimi naona wana asilimia ndogo ya kutia saini kuliko asilimia kubwa.
Ndio nataka niulize wao wenyewe tayari wanao wanataka hiyo.
Yaani mimi nikiangalia Chadema,
Yaani wao sasa wanapambana kuona sehemu sheria inapotaka wasaini.
kwa sababu ambacho kina wagharimu mpaka sasa hivi hivi, unajua kuna wanachama wanaendelea kuondoka. Mpaka wiki iliyopita kuna mtu kanipigia simu kaniaga anakuja kuondoka wiki hii.
Anaenda
Yaani kanipigia simu mimi. Sawa?
akuja kuaga.
Wiki hii hapa, kati ya leo kesho atafanya press. Of course ameshaenda na chama anaenda, anaingia NLD.
NLD.
Fikiria. Kwa sababu anasema akienda kule anaona wale jamaa walienda kule ni
Wasaliti.
wasaliti. Kwa hiyo fikiria anakwenda NLD. Nilivyomuuliza kwa nini, anasema ninakwenda kutafuta. Ana jina fulani hivi, sio kubwa sana, sio dogo. Sawa. Sasa na huyo ni wa pili, kuna mwingine ameondoka hapa katikati. Sasa kujaribu kuangalia kuna watu ambao pia wanatafuta ushiriki wa uchaguzi bila hata kushinda, lakini ni CV kwao. Umeona?
Wengi hata walioondoka, walioenda Chaumma, walioenda wapi, ukiwasikiliza unagundua hawa swala ni uchaguzi, ni CV ya uchaguzi wanaitafuta kama nilishiriki.
Ni CV, ni uchaguzi. Kwa sasa ambacho naona, sioni Chadema kwa asilimia 25 watatia saini, ila asilimia 75 hawatatia saini, hasa ukiangalia misimamo ya mwenyekiti wao, kwa sababu kujaribu kuangalia wao kuna yale madai ambayo wanahitaji, na yale madai kwa Chadema wanavyohisi ni kwamba yamesikika vya kutosha. Sasa hivi kila mtu anayaimba yale madai, kila mtu nje ya nchi, ndani ya nchi, viongozi. Tumetoka kucheza clip ya makamu mwenyekiti hapo, kataja na yeye no reform no election. Unajua kwa Chadema kuna kitu wanahisi kama wameachieve. Kutia saini ni kama tumesarenda. Ni sasa na kwenye football watu fulani walisema hawachezi mechi ile imepangwa tarehe nyingine, watalazimika kucheza, kwa hiyo watakuwa wameshindwa na watu ambao watakubali kuna
Yes, lakini
Ukiniuliza mchungu kabla hujaweka kwa mfano alichokizungumza Mheshimiwa Wasira kuhusu kufeli kwa hiyo, juzi kwa najadili sehemu nikauliza watu ingeonekana imefanikiwa sana ama Chadema wangekuwa na nguvu sana ya kusimamia wanachokitaka kama wangekuwa na uungwaji mkono walau vyama vitatu ambavyo ni vyama vya siasa. Yani kwa sababu wadau kwenye mitandao kuunga mkono hawa moja kwa moja hawaingii kwenye vikao vya maamuzi vya kidemokrasia vya uchaguzi. Tungekuwa na vyama vitatu, tukasema kuna vyama vitatu vimeunga mkono Chadema na wenyewe kwamba hawashiriki uchaguzi, wanataka mabadiliko haya.
Sasa Exaudi, ukija of course ukijaribu kuangalia hivyo vyama kwa vyama vitatu tunavyozungumza mpaka sasa hivi Chadema inahisi haina chama rafiki.
Tungesema Chadema imefanikiwa kushawishi watu kutaka mabadiliko. Ndio hiyo ambayo nakwambia ndio ni moja kati ya failure ya Chadema kwenye hilo.
Vyama vyote vinapiga, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa mfano ACT, wao wametia saini, baada ya kutia saini wakaanza kulalamika tena. Unajua jambo ambalo Chadema na wenyewe wanawashangaa kwamba unakata kitunguu huku wewe mwenyewe unalia.
Ukiwasikiliza ACT Sam wanasema wao ndo wa kwanza kuwaomba Chadema waanze kukutana wajadili jinsi ya kwenda kwenye uchaguzi au kutokwenda.
Umekata cha nini? Si ndio?
Lakini ACT wanaamini kwamba Chadema wanataka wao ndo wawaite watu wawaambie cha kufanya.
Sasa hiyo misigano ndio kwa sababu ACT naye atakaonekana mkubwa. Unajua?
Ndio nimesema sasa, nani atakayekubali kwamba mimi ndo nakupa wazo wewe la kufanya?
Ukijaribu nilikuwa najaribu kuangalia slogan ya ACT. Operation Linda Kura.
Demokrasia.
Linda kura.
Yani
Wazo kuja demokrasia.
Chadema analinda kura.
of course ile pia demokrasia kama sasa hivi wanalinda kura.
Operation Linda Demokrasia.
Haijajibiwa na mtu yoyote. Sawa? Yaani wangeisema Chadema kwamba
Ukisema haijajibiwa maana yake ni kwamba chama chao hakina uzito mbele ya macho ya umma.
of course, yani wewe umesha kusikia kiongozi
Lakini hatuwezi kukataa kwamba kipo kwenye uchaguzi na kinaongoza serikali ya Zanzibar.
kipo, yani anaibisha ni nani?
Na kinaongoza Zanzibar.
Ukiongea hivyo na wanachadema watakwambia ile ni turufu.
Ndio hamna mtu amebisha. Hamna mtu amebisha.
Of course ile ni turufu ya Maalim. Ukiongea na watu wanakuambia ile ni turufu ya Maalim.
Wanaongoza Zanzibar. Wapo kwenye serikali ya Zanzibar.
Anyways, tuachie hapo.
Lakini kwa chama chenye huo ukubwa ambao pia kiongozi wao kule Zanzibar kuna kauli alishazitoa pia zilipita tu barabarani kwamba tunaacha siasa za maridhiano tunakwenda kwenye siasa za mikiki mikiki.
Yes, mimi nafikiri Sam, na nafikiri unajua siasa ni umri.
Do you remember it?
Sawa eh? Siasa ni umri. Na kila chama kinachukua mtazamo fulani kwa sababu ya umri wa taasisi husika. Sawa eh? Kwa mfano, hawa ACT Wazalendo kwa umri wao tangu wameanzishwa. Sawa eh? Na maamuzi yao ambayo wanachukua kama taasisi. Nafikiri tukiwafanisha na Chadema tutakuwa tunawavunjia heshima Chadema. Sawa eh?
Yeah.
Kwa sababu maamuzi ya taasisi yanapochukuliwa huwa yanategemea na umri. Kwa mfano, leo hii kwa mfano labda NLD ingesema no reform no election, sio Chadema. Hebu waza hiyo. Sawa eh? NLD imesema no reform no election.
No election. Isinge kiki maana.
Hiyo ingekuwa na impact. Sawa, sababu anatupa mfano kwamba kuna chama kilikuja kwamba Operation Linda Demokrasia, nani ambaye anaijibu? Sawa, si Operation Linda Kura, nani ambaye anaijibu? Sasa siasa ni umri. Na kila chama kinajaribu kupenyeza ajenda zake kwa Watanzania, maana ni kwamba kinaenda kutafuta ushawishi. Si ndio? Sasa swala la msingi kujiuliza ni kwamba katika kila chama ambacho kimeanzisha hizo slogan zao, CCM wamekuja na Oktoba tunatiki, Chadema no reform no election, au Linda Demokrasia. Sasa kama vyama wakikaa chumbani, kwa sababu mimi ninavyojua vyama vinakaa chumbani.
Chauma na kuongezea Chauma walinitonya wanakuja na operation kura ukombozi.
Sawa.
Kura ya ukombozi.
Sawa. Kila chama kikikaa chumbani kinajitathmini kama chama mafanikio yake. Sasa jiulize swali moja. Katika mkakati ambao umekuja nao Chadema mpaka sasa hivi ukiangalia, je, wamefanikiwa katika kupelekea hiyo nini tunasema public awareness? Kwa sababu mnaweza msifanikiwe katika kufikia azma, lakini mkafanikiwa katika kufikia malengo ya ujumbe.
Na ndio hiyo ambayo nilikuwa nakuuliza Mchungu kwamba kuna mambo mawili. Kuna kufanikiwa kuzungumzwa, lakini ili uchaguzi hata ukishafanyika baadaye tukikaa mezani na wadau ambao, kwa sababu Chadema ukiwasikiliza wanajaribu kuionyesha dunia kwamba hichi kinachoendelea bado hakina demokrasia ndani yake. Ili uonyeshe hicho unatakiwa uende na numbers.
Kwanza mjomba, mpaka sasa hivi tukifanya tathmini, Chadema wamedhihirisha kwamba wao ndio chama kikuu cha upinzani. Tukubaliane kwa mpaka sasa hivi.
Nisikilize, ndio unatakiwa uende na namba kwamba kwenye huu uchaguzi ambao una vyama 19, vyama 10 kwenye huu uchaguzi havijashiriki. Kwa hiyo na sisi pia tumeungwa mkono.
Yani Exaudi.
Ndio maana nasema hivi.
Lakini ukienda chama kimoja, mimi ndo sijashiriki, wenzako wameshiriki, maanake umeshindwa kuwashawishi wenzako wakuelewe hoja yao kwamba uchaguzi ni batili.
Samahani sana kwa dakika moja. Mimi namuelewa Mtei kwamba unajua uchaguzi ili uweze kuita uchaguzi, kwa sababu uchaguzi unaongozwa kwa sheria. Sawa eh? Na katiba yetu inasema hivi, Tanzania ni mfumo Tanzania ni nchi ya kidemokrasia yenye kufuata mfumo wa vyama vingi. Ili kuweze kuwa kuna uchaguzi lazima kuwe na dhana ya ushindani. Tunapozungumzia ushindani tunazungumzia lazima vyama shindani vishiriki katika uchaguzi. Sasa kwa mfano Chadema labda hawashiriki uchaguzi, haina maana kwamba uchaguzi hauna legitimacy.
Uchaguzi hautakuwa na ushindani.
Sawa eh? Acha ushindani kitu kingine. Yaani kuna kitu kinaitwa political legitimacy. Yaani kwa mfano leo hii ili rais achaguliwe, anahitaji kwenda kwa wananchi kuomba kupigiwa kura. Anahitajika kuwa na washindani wengine. Haijalishi chama hicho ni kina nguvu au hakina nguvu. Inahitajika kuwa na washindani wengine. Sasa uchaguzi ukifanyika bila Chadema, sawa, maana ni kwamba kuna vyama vingine vimeamua kushiriki. Sasa hivyo vyama ni makini au sio makini, hiyo ni hoja nyingine. Lakini pale ambapo uchaguzi umefanyika na kuna vyama vingine 18 vimeshiriki, maana ni kwamba uchaguzi una legitimacy. Kuna watu walipata fursa ya kupiga ya kuchagua viongozi. Sawa. Sasa hoja ya Chadema nafikiri ni kwamba kuna nafasi yao kama chama inajaribu kuonyesha kwamba wao wana nafasi ya tofauti na ya kipekee katika mfumo wa nini wa kidemokrasia, kwa kwamba ule ushawishi wao kama umma. Tulisikia wanasema kwamba wao wana wanachama zaidi ya milioni 10 kama chama. Tafsiri kwamba katika mfumo wa kidemokrasia hauwezi kufanyika uchaguzi bila kuwa consider nani Chadema, kwa sababu si wao wana majority.
Unajua hata kuna negotiation, watu ambao wana nguvu kwenye meza ya maamuzi, maana wana sauti kubwa. Sawa, hiyo ndio dhana negotiation. Yaani mnapoingia kwenye chumba cha majadiliano, watu ambao wana sauti kubwa na wana nguvu.
Lakini haiondoi uhalali wa uchaguzi.
Hauondoi uhalali wa uchaguzi. Kwa hiyo ndio nikasema hivi, Chadema wamefanikiwa kutoa ujumbe kwa jamii. No reform, no election. Na mimi kwa mfano nilisikiza baadhi ya wazee ambao walikuwa wanazungumza kwamba okay, tukubaliane mambo ya msingi kama vyama. CCM wakae hapa, Chadema wakae hapa. Mambo ya msingi kama vyama. Moja ya kauli ya Mheshimiwa Tundu Lissu, sawa, alisema kwamba hawataki polisi waingilie masuala ya uchaguzi, sawa? Hawataki kwa mfano kuna wale
Ambao maana yake hiyo inabidi urudi kwenye sheria. Sheria inaelekeza nini kuhusu uchaguzi?
Mambo mengine haya ni makubaliano tu ya msingi ambayo tunaweza tukakubaliana. Sawa? Buda kufanya mabadiliko si hakuna, bunge si zinaisha.
Tunazungumza sheria.
Ngoja nikwambie.
Kwa sababu makubaliano ya msingi mkijadili mkikubaliana, kesho kikiukwa huna sehemu unaweza ukarifaa. Hakuna sheria yoyote ambayo inasema polisi waingilie uchaguzi.
Polisi wanakuja kulinda uchaguzi mjomba. Wanakuja kulinda nini?
Wanalinda uchaguzi.
Uchaguzi. Sawa. Sasa kuna makubaliano ya msingi ambao kama vyama vinaweza vikakubaliana. Jamani, uchaguzi ni huru na haki. Si ndio? Okay. Jembe takaleni, si polisi wakiwasikia ule uchaguzi. Okay, polisi watakuwepo. Si mkurugenzi atamchagua mtu ambaye kimsingi anaitaka, sawa. Wagombea wetu sisi hawatakatwa. Si ndo madai ya Chadema? Si ndio? Okay. Si wapiga kura nani, wasimamizi wetu kuna vituo wasitolewe.
Hapa sasa mnakubaliana kama busara tu, hakuna sheria
Of course, si tunataka tuvuke. Tunataka tuvuke. Tunakubaliana tunaingia katika uchaguzi. Sasa yale makubaliano ukiyatazama huwa sometime hayahitaji yani tuanze tena twende bungeni. Yani ni trust tu, kwa sababu ili mfanye negotiations lazima muwe na trust, muaminiane. Kwa mimi namuamini Mchungu, Mchungu anamwamini Mtei.
Ambao kwa maana hiyo sasa hivi ukitazama hiyo trust haipo.
Sasa kwa hiyo ndio maana sasa wanakuja mtaani wanasema no reform no election.
Ukiwasikiza Chadema hiyo trust washamalizana nayo.
Bwana Exaudi, kuna swali kutoka kwa msikilizaji pale Bomang'ombe Moshi, anaitwa Consolata Mari. Ameniuliza mi direct, anambia vipi Sam, ushauri wako kwa Chadema wasaini au sawa?
Na amekuuliza moja hiyo.
Kaniuliza. Sasa kwa mimi kwa nje ya uandishi na nini, mimi naweza nikasema kwa kuwa kwa sasa wanajihisi Chadema sasa hivi inahisi kama ina ile cream yao. Yaani kuna watu walikuwa ni makando kando kwa labda kwa hisia wameondoka.
Ambao kimsingi kumpoteza mtu kwenye siasa ni pengo. Yaani awe alikuwa ni kando kando lakini ni namba.
Lakini kwa aina ya upinzani walio uestablish
Kwa sababu
hakuna pengo.
vipi kama waliondoka ndio wanaamini tumeachana makando kando tumeenda kuwa sahihi sisi?
Lakini nani ana nguvu? Walioondoka wanafika mahali wanalazimisha kupiga picha. Yaani mtu anakulazimishia kwamba unaona nimejaza. Unanielewa? Yaani wewe huwezi ukaondoka ukatengeneza jinsi ya kutafuta ukubwa. Ukubwa unakufuata automatically, si ndio? Kwa sababu kujaribu kuangalia Chadema wamepata mwenyekiti ambaye watu walikuwa na maswali. Huyu mtu ataweza kudrive engine force ya Chadema?
Ambapo mpaka saizi haya maswali mimi naweza bado najiuliza tu.
Usije ukajiuliza na wakati tayari ameshaanza kuvaa viatu vya mtangulizi wake aliyekaa pale 20 years plus. Yaani ni dhahiri. Unaelewa? Ni dhahiri ukiona jinsi anavyoenda mahakamani, ukiona tu harakati kwamba hata mwenendo ni mtu wa kwanza kusababisha kesi zimekuwa live. Haijai kutokea. Haijai kutokea.
Na Mheshimiwa Lissu.
Hey.
Yes, mahakama tu imeweka.
Achana masuala ya mahakama, ni umashuhuri.
Ukisikiza mtendaji wa mahakama juzi amesema ni mpango ambao ulikuwepo, umeanza utekelezaji tu mwaka huu.
Mtei, tuna kesi mbalimbali za hatari. Hapa kuna kesi ya watu wamefungwa maisha, wamekutwa na bangi.
Mtendaji wa mahakama juzi amezungumza na Kisa hapa live kabisa, amesema ni mkakati ambao ulikuwepo toka mwaka jana, mwaka huu ndio umeanza utekelezaji.
Sasa lakini
Umekuta tu kwamba kuna kesi ambayo ndio wakati tunaanza kuna kesi kubwa, tuanzie hapo.
kesi ya Lissu, umesikia? Kesi ya Lissu haianzi Kisutu.
Kwa hiyo kusema kesi ya Lissu ndio imefanya mapinduzi ya kuonyesha live, hapana.
Ngoja nikwambie, kesi ya Lissu haianzi Kisutu. Kesi ya Lissu inaanzia Mwenge.
Na inaweza, lakini hiyo nakubali mjomba.
Umeelewa? Inaanzia Tegeta, inaanzia Ubungo.
Na sio inaanzia Ubungo, inaanzia kuna mentality.
Kwenye mental, kwanza ile siku yenyewe it's a certain day yani. Unanielewa bwana? Yaani haianzii pale Kisutu. Atmosphere ya Kisutu nyingine. Lakini kuna namna ukitoka na mtu Zambia akifika hapo Mwenge siku ya kesi ya Lissu vipi, kuna Kuna nini? Yaani kuna a certain thing. Sasa hizo ni dalili za kwamba hivi ni nani anavaa nani za wenyekiti. Sasa
Jibu lako ili tuende kwenye taarifa nyingine sasa kwa swala la huyo msikilizaji.
kwenye jibu langu
Chadema wasaidi wasisaidi.
watie saini. Kwa nini?
Hata mimi nasema Chadema watie saini.
Kwa nini? Tunakwenda kushuhudia wiki ijayo baada ya hii CCM itaingia kwenye mchaka mchaka. Yaani ni kivumbi. Wanaandika hapa Nipashe ukurasa wa mbele, bunge la Dar es Salaam. Jumamosi ni juzi eh? Juzi nilikuwa jimbo fulani ndugu yangu. Hilo jimbo niliingia kimya kimya. Bwana, nikaona atmosphere ya CCM sio ya nchi hii. Watu jinsi wanavyotaka kuregain majimbo, lakini watiania wanaotaka kutiania. Sasa Chadema wanaweza kutumia hii loophole kwa sababu huku nako patachimbika waingie, japokuwa wataonekana wamesarenda kwamba nyinyi bila kufata the way sisi tunavyotaka hamtatoboa. Kwa sababu kimsingi ukijaribu kuangalia ACT wanaambia ukweli, hivyo ushiriki utapata wapi ruzuku?
Kwa sababu wewe Kwa sababu wewe unaishauri Chadema isaini fomu ingie kwenye uchaguzi kwa lengo la kuvizia makada wa Chadema ili wa CCM ili wawape nguvu.
Sio hicho tu. Sio hicho tu.
Yaani kwamba wao
Kwa sababu
Mimi nimeangalia ground. Ground itakuwaje? Hii ground ya mwaka huu 2025 ni tofauti ya 2020. Angalia Mpina aliambiwa nini juzi afu kajibu nini?
hapo Sam. Wewe unafikiri Mtei? Wewe unafikiri kwa nini vyama vingine hivi havisubiri watu?
Have give up.
Unavyofikiri?
Eh?
Au unafikiri kuna vyama, kuna hivi vyama vingine kwa mfano vya upinzani havisubiri watu kutoka Chadema?
Vinasubiri. Vinasubiri.
Hawasubiri. Kila siku tunashuhudia press. Kuna mkubwa anakuja, Sinani anakuja. Hata Uchauma wenyewe unafikiri kwamba hawataki watu? Hoja msingi ni kwamba sawa, unapoingia kune uchaguzi, unaposaini uchaguzi unapata nini kama chama, na usiposaini unapata nini kama chama. Lakini kusema kwamba kuna kuvizia wanachama kwa mfano, mtu kwa mfano ni mbunge kwa mfano wa CCM. Kule jinsi alipo, kwa mazingira jinsi alivyo, inawezekana kabisa kwamba asirudi bungeni. Si ndio? Sasa kwa chama makini chochote, kwa mtu ambaye ni mbunge ni maarufu, si ndio? Akija kwenye chama chako hauwezi kumwacha.
Ni turufu.
Hiyo ni turufu ya principle ya kawaida, kwa sababu unapata hebu fikiria, unapata mwanachama ambaye au mwanasiasa ambaye tayari ana mtaji wa kisiasa, kuna kwamba sio mgeni kwenye macho ya umma. Lakini cha pili, mwanasiasa ambaye ukimtazama ana mtaji wa kula kule alipotoka. Sasa ukimleta kwenye chama chako, tafsiri ni kwamba zile political figures za chama zifanye zinaongezeka. Lakini lazima tuone kitu kimoja ni kwamba siasa, yani chama cha siasa kinataka watu. Na hoja kusema kwamba eti kwamba mwanasiasa usio maarufu sio kweli, kwa sababu kuna mwanasiasa anaweza asikufaa majukwaani lakini akakufaa ground.
Kwa mfano kwa sasa hivi, sawa, tuna mwanasiasa ambaye akisema akagombee atachemsha, ila akisema aingie kwenye harakati atawini. Yupo amepata misukosuko hapa juzi kati. Kwa sababu akigombea atamwambia sikiliza wewe, wewe ndio letu ambaye unaleta boti na meli za Japani wewe, ziko wapi?
Sasa unafikiri yule akigombea chama chote ashinde? Kwa hiyo public sympathy.
Atapata kwa public. Sioni akishinda, ila ninamuona akitengeneza ushawishi mkubwa.
Wala sawa wala. Wewe endelea kutuandikia maoni yako. Dakika ni 27 inakwenda 28 hiyo baada ya saa 12 kamili. Tukirudi itakuwa ni muda wa kufahamu yaliyojiri kwenye lenzi. Yako mengi kweli kweli, tutakuja kuzungumza hapa na Abel Kilumbu, lakini pia endelea kutuandikia maoni kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Nimekuona Godfrey Ngumba anasema sasa kama kina Wasira wanaamini wako vizuri zaidi, kwa nini wao wanaongea peke yao huku wenzao wamewafungia? Anaongea waliofungia ni mahakama ndio wamewasimamisha shughuli za Chadema.
Bwana Dennis Nkomela kutoka Mbeya anasema hongera sana EastAfricaRadio kwa kurudi Mbeya 100.1. Hamjasikika muda mrefu sana Mbeya, tuliwamisi sana.
Hongera pia kwa kutufuatilia.
Bwana.
Asante sana.
Hata Iringa juzi nimepokea message na wao sema
Sasa tarudi hapa kwa ajili ya lenzi.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
99.0
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, Kampala.
Together tunawakilisha. This is